Wote kuungana ili kukabiliana na hali ngumu ya uchumi inayokabili taifa hili. Kwingineko, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ametoa wito kwa uongozi wa kaunti na serikali kuu kufanya marekebisho katika sekta ya afya ili kupunguza gharama ya matibabu. Nelly Lusigi na mseto wa kaunti.
Huku taifa likikabiliwa na hali ngumu ya gharama ya maisha, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameonekana kumkinga Rais William Ruto dhidi ya shutuma zinazomkabili, akisema kuwa viongozi wanapaswa kuungana kukabiliana na hali hii.
Wetu wa Narok, mmekuwa mnasikia mambo ya cost of living, hali ya maisha imekuwa ngumu, gharama ya maisha imekuwa ngumu. Lakini sisi kama viongozi kwa sasa tunataka tuweke vichwa pamoja. Sio wakati wa kublame, sio kazi ya rais peke yake.
Natembeya aliyasema haya alipohudhuria hafla ya mwakilishi wa wadi wa Suswa, ambapo alisema kuwa kila kiongozi anapaswa kuwajibika, wito ambao uliungwa mkono na gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu.
Kwa na sijaona Masinde. Ya pili, wanasema Regional Commissioner wa Rift Valley amefika. Nikajaribu kuangalia, sioni ya Hassan.
Kwingineko, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua ametoa wito kwa uongozi wa serikali kuu na zile za kaunti kufanyia marekebisho katika sekta ya afya ili kuwezesha Wakenya kupata huduma za afya kwa bei nafuu.
One of the way to serve leaders who have served is to serve the community. If we equip our hospitals in Kenya, in all the counties and nationally, we will not need to raise money to go to India.
Wito huu umeungwa mkono na mwakilishi wa kike wa Kirinyaga Njeri Maina aliyetaka serikali kuangazia changamoto zinazowakabili wananchi katika hospitali za umma kote nchini.
The Health Amendment Bill 2023, and I am hoping that once we resume Parliament, I will be able to table it on the floor for first reading so that we can ensure we protect the common mwananchi.
Wakazi wa Nyanza wamehimizwa kuunda vikundi vya akiba na mikopo ili kuweza kutumia fursa hii kuendeleza kiuchumi zinazotolewa na serikali. Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia za Habari Eliud Owalo amesema kuwa sehemu ya ajenda ya Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza ni kuwawezesha kiuchumi wanawake na vijana.
Urge our people, more so the women, to constitute themselves into cooperative societies. You cannot grow if you are doing business alone. But you have got all the attendant opportunities to grow if you work together through SACCO.
Nelly Lusigi, TV47.
Asante sana Nelly Lusigi kwa taarifa hizo.